Habari yako?
Habari yangu ni nzuri kabisa na furaha leo tu, Yanga tumeshinda bao 4, tofautisha 5-2 na 4-0.
Ni unyama, ni noma sana.
Kabisa kabisa.
Ya, leo Ibra Bacca anaingia kambani mara mbili na anafanikiwa kuwa mchezaji bora. Unalizungumziaje hilo swala?
Bao 4 Ibra Bacca Koplo. Na lazima azma yake kuwa mfungaji bora lazima itimie.
Okay, kiwango cha goalkeeper wa siku ya leo ameweza kupokea timu ikiwa kwenye pressure kubwa na ameweza pia kufanikiwa kulinda na kuondoka na clean sheet.
Yes, Abdul Twalib Msheli na kitu kilichomsaidia ana footwork nzuri sana. Na alikuwa na communicate na mabeki wake. Ukiangalia alikuwa na Kibabage, ana Jobu, ana Kibwana huku, ana Baka katikati pale, mambo yalikuwa mazuri sana. Ndio.
Kumekuwa na tetesi wanasema kwamba kama leo Ibra Bacca asingefanikiwa kufunga magoli mawili labda Kibwana angeibuka the man of the match. Unalizungumziaje hilo swala?
Inategemea kwa sababu wacheza ile teamwork. Sawa, Kibwana ange deserve kuwa man of the match, lakini kwa sababu kitu ambacho kimempa nani credit nani Baka ni kwa sababu amefunga magoli mawili. But all in all wamecheza as a teamwork, kila mtu kwa man of the match, lakini man of the match lazima awe mmoja tu.
Dube gari limewaka.
Ewa, Prince Mpumelelo Dube. Bao la 4 hilo tayari.
Unadhani ni mwendelezo, utakuwa ni mwendelezo wa mara kwa mara?
Yes, ni mwendelezo. Imemsaidia, akifunga goli anapata confidence. Kama leo amefunga goli moja, confidence tayari ipo tayari pale. Tunategemea mechi ijayo Dodoma atatupia na Fountain Gate atatupia. Tuzidi kumuombea tu.
Yes. Mkakati wa kumshusha mtani wenu pale kileleni mmeweka mkakati gani?
Said, yani simple sana. Tuna pointi 6 kwa Azam na kwa Simba. Kwa hiyo hatuna pressure. Yeye tutamshusha tu. Ashinde zake zote, lakini sisi tutakuja kumshusha, tunampiga na Azam tunampiga, tunamshusha. Tuko vizuri tu.
Lakini mna mechi na Dodoma pia. Dodoma ameonekana kukaza kwenye baadhi ya mechi. Nalizungumziaje hilo swala?
Ukiangalia rekodi ya head to head, Dodoma hajawahi kumfunga Yanga. Head to head Dodoma tunamfunga mara kwa mara. Alishatoa draw tu mara moja. Kwa hiyo na amani Jumatatu siku ya Krismasi Dodoma tunamfunga tu vizuri sana, mapema sana.
Lolote kwa mashabiki wenzako wa Yanga kufurahia ushindi wa siku ya leo?
Walipie kadi kwa sababu zimebaki siku chache sana kufikia mwezi wa 12 ambapo utakuwa ni mwisho ambao hawajalipia kadi. Walipie kadi 29,000 sio nyingi sana. Wao wanachama wajiunge, wasapoti timu yetu, wanunue jezi, wanunue kila kitu yani. Ndio.
Kelele kidogo kwa magoli manne.
Kwanza tunataka kufahamu kwamba dirisha la usajili ndio hili hapa kwenye eneo la katikati, labda mbadala wa Aucho tunasema labda pengine anaweza kupata injury.
Yes, karibu.
Dirisha la usajili ndio hili hapa, nani ambaye labda tunaweza tukategemea kuwa mbadala wa Aucho?
Aucho bado mzuri. Tuna Sure Boy pale yuko pale, kuna Mkude yuko pale. Kwa hiyo hatuna pressure kubwa sana. Sure Boy anafukia au nani Mkude anafukia. Hatuna pressure sana sana.
Eneo la nyuma sasa tunataka kuona makosa mengi yanafanywa na Mwamnyeto na wanasema kwamba huyu unaweza ikawa si mchezaji ambaye labda pengine kwa level ambaye anacheza Young Africans, kumuongezea labda ili awe na pressure zaidi, ni nani ambaye labda tunaweza tukategemea kwenye dirisha hili?
Mpira mchezo wa makosa. Mpira mchezo wa makosa. Angalia Mwamnyeto ametumika misimu mitatu mfululizo na ni kapteni ananyoa makwapa mitatu mfululizo. Kwa hiyo nini binadamu, makosa yanatokea, lakini mimi naamini all in all tuko vizuri, tumeongeza Israel Mwenda pale, hakuna shida. Jobu yuko pale atacheza, Sheani yuko pale atacheza. Kwa hiyo naamini timu yetu ni nzuri. Labda sasa kama utaongeza mzao mmoja, si okay. Labda kimpata yule nani yule wa Fountain Gate. Makame Fountain Gate anaweza akatusaidia, lakini mimi na amani na kapteni wetu yuko vizuri. Miaka mitatu mfululizo ananyoa makwapa.
Sana.